Asubuhi na mapema hii leo katika mji wa Kibaya, eneo la Ngarenaro, mamia ya wananchi wanakutanishwa na tukio la kifo cha Juma Bahi, miaka 40, ambaye mwili wake umetupwa kwenye mtaro.
Hizo na nini afande anazo nyingi sana.
Tukio hili limeleta simanzi kwa familia, ndugu na marafiki zake kumuona mpendwa wao huyo Juma akiwa ameondolewa uhai na kutupwa kwenye mtaro.
Hebu kaa chini.
Na kamanda, tumepata taarifa ya mtu mmoja ambaye hivi sasa amepoteza maisha. Kimepelekea pia watu wakakuta mwili wake huo. Mazingira ya kifo hicho ni yapi hasa ya huyo aliyookotwa?
Mazingira ni kwamba muonekano tu mwili wa mtu ukiwa umelala chini, lakini katika kukagua bwana alipigwa na vitu butu ambavyo havina kuweza kumsababishia jeraha lolote, lakini maumivu makali aliyoyapata yanahisi ndio yalipelekea mpaka kupoteza uhai wake.
Kuna dalili zinazoonyesha kwamba kuna hali hiyo ya kwamba tukio limetokea eneo lingine alafu akaja kutupwa hapo.
Dalili zinaonyesha hivyo. Kwa uchunguzi eneo lililokuta mwili wa marehemu hapajaonyesha dalili za kuwa na purukushani zozote mazingira ya jirani hapo, kinachoashiria kwamba ameletwa.
EATV tumepata fursa ya kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki na kueleza namna ambavyo tukio hilo wamelikuta.
Wiki moja nimekutana naye nikimuomba kwamba afike nyumbani, kuna mazungumzo nizungumze naye. Aliniahidi kufika lakini hakufika. Kwa mara ya mwisho tena leo asubuhi hii ya leo ya tarehe 4 nimepokea taarifa ya msiba wake.
Na taarifa mimi nimezipata baada ya ndugu zake kuanza kulia sana karibu na kwangu, nikaamka ghafla wakiwa rafiki zangu wamelala, lakini mimi nikaamka kujituma kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, kama jirani yangu hivyo yani.
Hivyo EATV tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Ngarenaro Abubakari Kidevu na kueleza sakata zima la namna ambavyo tukio hilo limetokea.
Mazingira ambayo nimeyaona pale ni mazingira ambayo yanaonekana kama kuna kiashiria, kwa sababu yule bwana ameumia usoni. Kwa hiyo sijajua katika kuumia kule ni nini ambacho kimesababisha kuumia.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.